That kid was found murdered kwa paper bag.
Oh my God.
Body parts zimekatakatwa, amewekwa kwa mwili na hakuwa na kidneys.
Oh my God.
Macho zimegougiwa au hata hakuwa anaikuwa identified jo. Kids are dying, kids are being kidnapped and it's getting out of hand, by the way. Na isipoaddressiwa
Stay guided.
Ushaizubaa?
Unasikianga vizuri.
Uko tu hivi.
Eh, unaangalia kitu moja, unasikia vizuri.
Na ukiongeleshwa unasikia kila kitu.
Uko tu. Nitajibu yes, lakini usitoe macho yangu hapa.
Na unajibu, usini distract.
Usini distract.
We nakusikiza juu ile utamu unasikia Ni hivi tu.
Eh, kuzubaa ni tamu. Eh, utafanya nzubae.
Hata sasa naona unanisikiza.
Na kila kitu nasikiza tu poa, lakini sasa wacha tu nzubae tu.
Fans, usiko comment nasikia.
Eh, bua acha. Eh, bua acha. Tunaanza kunini? Na by the way nimezubaa.
Ya ukweli, ushaenda.
Nimeangalia tu kitu moja tu nikaanza tu kuzubaa.
Na ukaanza kusikia fiti.
Na ni mbaya.
Imekaa mbaya saa hii.
So mi nilikuwa nataka kuuliza historia. Hujasikia story sana sana ya watu hii kuibiwa? Umesikia story kaa hiyo?
By the way,
Umesikia story ya watu ni kuibiwa ama wanapotea?
Saizi kuna high concern ya watoi kupotea na madem kuuliwa. But sana sana watoi, they are getting lost.
Wanaibiwa wakienda wapi? As in, yes, wanaibiwa. Watu wanaiba wanapeleka watoto wapi? Ama ni ile design ya nipatie 1 million nikurudishie mtoto, ni hiyo design?
Ya ransom. Hapana.
Inaitangwa hivyo?
Hiyo kuitisha makopokopo ya kukidnap mtu inaitwa ransom.
Okay. Ama ni hivyo wanafanya ama ni nini?
Saizi bro, let me tell you one thing, eh? Everyone is doing anything for the bag.
Sa ni hiyo ransom ndo anaitisha?
Eh.
So unaambiwa kuna mtoto wako anaitwa hivi, tupatie 2.4 million ama tumuue.
Eh, na ukishatumia 4 million, obvious juu unajua utashikwa after umeichukua, wanaua na wanaenda.
Wanaua?
Bro, sahii kesi ukisikia.
Kuna watu wamemurderwa?
Ai. Bro, kwani kuna mtu hata mmoja amepotea amepatikana?
What the fuck? Hakuna?
Wananyuria wote.
My God, mimi nimesikia tu hiyo story juu juu, sijakuwa deep.
Go through the internet. Mtu yeyote anapotea arudi. Okay, anapatikana but unaona tu has been found but dead. Has been found amekatakatwa, amewekwa kwa paper bag, amefanyiwa hivi. Hakuna mwenye apatikana ako hai.
Sasa mtu innocent. Mbona watu kwanza unachukua mtoto tu kwa nini?
Bro, sasa ndio unajua ako innocent. Mtu anataka do akumbuki innocent. People are heartless.
Mtoto hata akaanza kufikiria hata vizuri tu ile.
Eh, manze.
Ah, wewe wacha.
Alafu pia kuna hii kuuza mili za watu, parts za body inaitwa aje?
Hii unafanya body what?
Iko na jina yake. Iko na jina yake.
Kuuza viungo vya mwili.
Eh, na inapotea.
Organ seller.
Organ smuggling.
Organ smuggling.
Eh, smuggling of organs. Ni hiyo kuuza. So at times wanakidnap watoto.
Oh, wanauza hizo, lakini sasa hata mtoto wa miaka 5 maini yake hata haijamature, unachukua maini.
Si inawekwa kwa mtoto mwingine.
Lakini watu wakubwa ndo wako na hizo mashida.
Unapata msee alizaa mtoi, mtoi ako na complications za mwili, kidney ilifail, nini, na the only match inaweza kuwa ni ya mtoi mwingine. Hapo unajua wenye wanapotea na wanauliwa si ati infants like kabisa. The children of 10 years, 7, 10 12.
Ni wa miaka 10, eh. Huyu Mtoto mdogo hata hajaanza kumea bone marrow.
So unapata kidney, okay, huyo mtu hata akipotea, ukichunguza vizuri kwa news unaona kuna body parts zimepatikana missing.
Walai.
Eh.
My lord.
Kulingana hakuwa na macho, they've been gouged out. Kidneys.
Unajua mi hiyo story sijaifuatilia deep inside because mimi na kupata watoto ni hivi. Unaona, mi niliamua mimi na kupata watoto ni hivi, unaona. So nakaa tu naona tu wazazi wako na wasiwasi tu, nashangaa ni nini.
Sisi kula uncles.
Kumbe sawa wameingia straight into hiyo nini, wanajua, unajua sasa hiyo lazima wafuatilie deep.
Lazima.
Eh, lazima wajue watoto wakishaibiwa wanafanywa hivi, mimi hata sijali.
Lazima. Imekaa mbaya.
Jota yenyewe mi kusema kweli sijaipiga hesabu kama hiyo.
Nataka tukimaliza hata hii podcast, hii session, get your phone na uingie upige research.
Watoi wamepotea recently, like 2 months ago.
Wangapi kwa hivyo Hakuna hadi mtu mmoja amepatikana alive akarudishwa home?
Hakuna. Kuna hata huyu mwenye alikuwa anapostiwa kila mahali, hadi contacts zangu zilikuwa zimemjaza status, hadi nashindwa kwani wanamjua.
Hakuna.
Amewekwa NGC, Facebook, kila mahali. That kid was found murdered kwa paper bag.
Oh my God.
Body parts zimekatakatwa, amewekwa kwa mwili na hakuwa na kidneys.
Oh my God.
Macho zimegojiwa au hata hakuwa anaikuwa identified jo.
Eh, watu hiyo wananyuria jo.
It's bad, it's bad. Saizi mahali tumefika, just be careful. Na si tu watoi, hadi watu wazima.
Mimi sijaribu kuniiba uone. Mimi ni either niulie hapo pale unaniibia, jumu hizi nichukue nipeleke tu mahali hivyo.
Wapi?
Niulia hapo ama nihepe.
What they are doing,
Uko na vitu mbi, mtu anaweza kukidnap sahi.
Sikatai bro, but what they are doing, wako na dawa. There is somehow wanafanya, wewe unapata tu umewafuata.
Ebu
Aki, I swear.
mi by the way nasikianga hizo story mingi, lakini sijaiona ikihappen ama haijanihappenia.
Eh, hata mi nasemanga, mi msezi tu fanya nimfuate.
So
Aiji, aje,
ati nifuate sawa.
ati amekusalimia tu, ati hivi tu.
Ati kwanza nasikianga hivyo anakusalimia unaanza tu kumfuata, alafu unampa kila kitu uko nayo.
Eh, ama wengine wanakuja wanajifanya wanauza spray. Ona wanakuonyesha ati wana market, wakakwambia hata hebu sikia harufu yake, ps, anakuweka hapa, hebu nusia. Ukinusia hivyo tu ati ni kutest the smell of the spray. Unapata umemfuata.
Ah, mi hiyo.
Mi siwezi kufuata juu, wewe ishia juu.
Hata mi siwezi kufuata.
Wewe ishia bana.
Mi pale unaweza niambia ni smell alafu ni faint.
Bas, lakini ati ni smile tu nianze kukufuata.
Ni faint unibebe, unaona? Ati nifuate sawa.
Ah, mi siwezi kufuata jo.
Haki ya Mungu mi siwezi kufuata.
Na kama unajiaminia kuja.
Hata wewe kwani wewe ni nani wewe?
Who do you think you are by the way?
Wewe ni nani wewe? Ati wewe kwenda ati nikufuate. Ati kuja na mimi. Niko hapo tu nyuma hata sina akili nikaa saa ni AI. Niko tu hapo wewe waacha wewe.
Wewe watu wananyuria.
Hizo kwanza aje? Kwani consciousness yangu inatoka kwa kichwa ama akili yako inakuja inaingia kwangu ama ni nini inafanyika tu na alafu ukiuliza mtu alifanyiwa hivyo anakwambia mimi hata sijui nilimfuata tu.
Ah, sijui kulienda. Lakini sasa hata unamuulizia wapi na alikufa. Ukishamfuata wewe urudi.
Lakini unajua kuna wale maybe anakufuata ndo akuibia alafu anakuachilia.
Wanakuachilia eh.
So baadaye ufahamu zako zikirudi unapata uliibiwa kila kitu.
Lakini
So ukiuliza ulimfuata aje? Yaani as in hukufikiria kitu ndio ulimfuata tu, ulisikia tu vitu ukamfuata, unasikia mimi nilimfuata tu.
sasa
Na sijui nilimfuata aje.
what they say is hata walijui kulienda, hawajui kulienda aje.
Ati mimi sijui kulienda aje.
They just smelt or alinisalimia, mi nikajikuta nimemfuata. Wengi hawajuangi. Hii witchcraft.
Hiyo kukosa kujua, kuja unifanyie mimi nikose kujua ndo nikue niseme yenyewe kitu ni ukweli.
Ebu kuja unijaribu.
Kuja unijaribu.
Mongo.
Haki ya Mungu mimi.
Kai.
Hey, kwani ni akili inapotea, nataka ku experience hako ka kitu, ni akili inapotea ama ni nini?
Mi hata naweza taka kujua hiyo feeling. Like ukishafanya hivyo ni nini unaifeel nini kwa akili?
Tunajua mtoto mdogo utamtake by force, umfunike mapua, umfunike nini, ukimbie na yeye umbebe, umtrick.
Eh, ama hata umtrick na tuswiti, unaenda kumbuyia tu vitu. Eh, alafu
Lakini tuache hiyo maneno ya kubeba watoto wenyewe jo.
hey, kids are dying hapa nje.
Na situache kupata watoto.
Na mi naambia watu hapa tukue cool uncles hawataki.
Lakini najua sio tutamaliza nini? Tutamaliza society.
There are more than people in this world, bro. Sasa hadi kama countries zingine wanakuwa limited kupata watoi, they are more than enough. We can start not having kids now.
Lakini sasa shida ni unaacha kupata watoto na bado watu wanakufa daily. Kuna per day kukufa watu 50,000, watoto hiyo siku wamezaliwa kama 80,000.
Ama kuna system ina run juu watu wameshindwa kucontrol population globally, labda kuna organization imetokea ya kureduce hiyo nini population hiyo design. Mtoto kaa vile watoto Israel walifanyiwa, ni wa Egypt, firstborn wanauliwa sons wote.
Sons wakauliwa.
So maybe there is an organization imetokea, wanashindwa, wanakataza watu kukulana wasizae, lakini bado watu wanakulana. So hiyo imeshindwa, in that way wameshindwa control population.
Wata control aje?
So the only way is they pay people, people start kidnapping and killing. Juu huwezi niambia utakidnap umepewa ransom na bado uue. Labda there is a system imetokea inawork hivyo ya kureduce population in such a way. Juu hii kitu si Kenya tu, inafanyika globally.
Kids are getting lost globally.
Kwani hii kitu ni international?
'Cause niliona hadi there is this guy nafuatanga who post mavitu za US. Huwa post anything mbaya mbaya, kama unapata polisi wanakuwa brutal to a black guy.
Eh, hizo za ma racism huko majuu.
Unapata msee white amekuja amepiga. So alipost ingine, msee tu anakuja anachukua mtoi wa mtu tu kwa restaurant ama super, anaenda naye, akirudi
Kwani mtu alikuwa peke yake?
Si wako na mzazi, lakini sa mzazi ako busy akifanya kitu, wako busy kwa super anapick vitu, kuangalia mtoi hayuko, and then they go kill that child. So it's happening globally, na amepost video kadhaa.
Wallahi mimi nimesikia tu story za Kenya, ndo nimesikia tu hizo story hapa Kenya jo.
Hey bro.
Bro, unajua anything, mimi nasikianga tu anything na kupata mtoto, unajua tunaendanga hivi. Mimi
Wewe ukiona tu story inaongelewa tu iwe hapo unajitoa.
Mimi sasa najua si vizuri watoto kuuliwa, lakini sikuangi on that case sana. Juu ndo nimeona sahii wamama wengi wanaanza kushtuka, especially unajua sasa wamama wengi ni tu Gen Z 22, 24, tu single mother twingi tunapost aki our babies are being killed.
To single mother.
So at least ndo nimeonaona nikakuwa like, kwa hivyo hii kitu ni serious.
Ni serious, bro. Kids are dying, kids are being kidnapped and it's getting out of hand, by the way. Na isipoadresiwa itakaa mbaya. Mi naona ai,
Kwanza vile
it's either watu wanatafuta pesa through ransom. Three things: people are looking for money through ransom, people are looking for money through body smuggling, or an organization has come up to reduce world or global population, cause watu wanaongezeka and the world is inakuwa kidogo.
Population. The only thing unaweza sema itapunguza population ya nini ya dunia, sema ni kitu kaa COVID ikuje ama World War 3 itokee, unaona? Inapunguza kwanza world war ikitokea hivi inapunguza the world in half.
Kaa vile COVID ili
From 8 billion from 8 billion to 4 billion.
COVID iliosha mbogi.
Ah, lakini mi COVID iende na huko, mi sijaona mtu amekufa mbele yangu hivi. Ati na kila siku kwa news, aya, wamekufa watu 80% na nini. Wewe peleka ufala huko. Mi sijui, nimetembea, nilikuwa natoka nje kila siku, hata kama niko sijaona mtu ati ameanguka mbele yangu ati amekufa.
Wewe umeona kwa news kuna mahali msee ameripotiwa amepatikana na COVID, hadi unaona mwili yake ikifunikwa, na ukienda hapo upati.
Eh.
Wewe umeshinda hizo area zote wanasema hakuna.
Hata nikwambie, mimi kama ni COVID ingekuwa na watu, mimi ningekuwa nimekufa wa kwanza.
Juu mi hata sikudungwa hiyo kitu. Hadi wa leo.
Mimi ningekuwa juu mimi nilikuwa tu careless, hata sikuwa najali. Mask hata sikuwa navaa vaa. Nilikuwa naona tu hapa hivi kuna makarao navaa ka mask, kama kuna something inaendelea navaa ka mask saa hiyo.
Na hiyo time Manjegeo alikuwa rada. Unajua
Unapigwa pesa hapo ni.
I had a friend tulienda naye, mimi nikiwa na mask, yeye hakuwa nayo. Hiyo time ya COVID. Tulishuka tu hivi mat. Vile washuka huko umeshikilia hivi chuma. Mimi nilishuka, beshte yangu tu alishuka hivi tu kushuka, ameshika chuma, pingu ikiwa imefuata.
Sikia.
Ati kijana, mbona huna mask? Mimi niliishia.
Ukamwacha hapo. Kai, wala umeacha msee wako kwa ngori. My lord.
I'm not a bad friend, lakini we jamaa nilikuwa nimemuona mara haziishi. Vaa mask, asema hii kitu ni uongo, hakuna kitu kai. Kwambia utashikwa. Juu bro, acha nikwambie, mimi ningeingilia kesi pia mimi ningeenda ndani.
Ah, ungeenda. Unajua kuna time ingine pia tulikuwa na bro tumeenda tao.
Alafu
Tumetoka sijui kukula tu kwa resto. Sasa tumekula, mimi nikadunga mask yangu. Yes, hata si ati hakuwa na mask. Alikuwa tu ameweka mask hapa chini, vile mtu alikuwa anaweka mask hapa chini.
Na wabonge ama akule.
Eh, bonge ama akule ama unaona? Wakaanza kumshika. Mbona hujavaa mask vizuri? Sijui nini, sawa ataka sijui tuwe sijui 10,000.
Ai.
Sasa bro aanze kuchemka.
Kai.
Dala kwa kichwa mbaya.
Aliwawakia.
Na walikuwa makara wawili.
Ala.
Kwendeni, nasema ni tao, anapiga kelele tao. Kwendeni huko, mnajaribu kunishika nini? Mnashika hapa ndio nimeweka hapa nilikuwa nakula, wacheni toa ujinga, hakuna pesa nawapatia.
Ah.
Amejaa ngori. So unajua ilibidi hadi nachukua makarao sana nikawa nachomewa. Kijana unajaribu kujifanya kichwa ngumu wewe, unataka kuzana serikali nini nini. Sasa inabidi niende kwa karao, naambia bro, tulia kwanza. Wewe cheki, ndio sasa niende nikae na makarao, naanza kuambia.
Reconciliation sasa.
Sasa ni ile cheki tumetoka kukula, hii si big deal, unaona, si ati lazima mshinde ati story mingi, si tunaenda mtaani, tumetoka kukula, unaona, yeye ameshachemka, hamwezi ongea na hivyo nyote mkiwa juu, unaona.
So kwa hivyo si ati hakuna ati ni makosa ati hapo mnaanza kutuambia ati ya koti hapa hakuna story za koti, unaona? We ni nini tunajua ni njaa uko mko njaa, unaona? So we kitu tunaweza wapatia maybe 200 ama nini, story iishe.
Iishe.
Eh bro, kuna kitu tunawapatia. Tunawapatia nini? Ishieni mafala nyinyi.
Hadi 200 amekaza.
Amekaza.
Amekataa hiyo maneno.
I think ni
Juu hata si juu pesa hata si shida na si kukaza. Shida ni wanatumia watu vibaya. Why take advantage of the situation kutoa pesa kwa mfuko za watu?
Bas, jo.
Juu obvious 200 si do, hata 500 mngetoa.
Hata thao unaweza toa.
Hata thao. But wana take advantage of the situation.
Lakini natoa kwa nini?
Unaona, of the pandemic ku enrich themselves. Cause hiyo COVID ilitokea, there are people that benefited na there are people that went walienda losses.
Wasafa.
Unaona? They are COVID millionaires, unasikia wanaitwa hivyo. And COVID brokies.
Brokies, eh. Na ndio maana nakwambia kama ni hiyo vile umesema hiyo story watu hiyo wanataka kureduce population, ni hizo story kaza za COVID ama ma world war ndo zinapunguza population, inakuanga ni scheme ama ni mchoro imewekwa tu, unaona? Tupunguze tu hawa watu, unaona? Lakini ya watu hii ni upuzi. Hiyo ya watu hii ni upuzi.
Wadhani hawa wazazi wanaumia aje jo.
Kai.
Hey.
Yaani unasikia tu mtu hii hayuko kabisa.
Ameenda.
Mtu huyu ameenda.
Ameenda.
Lakini acha niseme, unajua nilikuwa nataka kusema lakini hapo umepunguziwa school fees na cost.
Awe acha hizo jo.
Yeah, poleni jo.
Hii mdomo yako.
So guys, watu wanakidnap watu hiyo waache. Wanakidnap watu hiyo waache. Because hata mimi najua one day I will be a father. Unaona? One day I will be a father. One day I will be a father. One day I will be a father. Na mimi mtu yangu ndakuwa kama John Wick. Ushaona John Wick? Mimi ndakuwa kama John Wick, nitapigana na kila mtu. Na sitaki kujua. Stay guided.
May the souls of the kids that have rested rest in peace. And may their parents find strength.
True. True.
I'm saying this with a heavy heart because it's sad, but guys, let's control. Let's control.
Mi kujeni mniibe mimi.
Ama muibe nephew wangu muone. Unajua mimi the cool uncle. Nitakai.
Mi kujeni mniibe mimi. Kujeni mniibe mimi.
Umejaa ngori.
Sana. Kujeni mniibe mimi. Unajua mi ukiniiba tutamalizana hapa, hata hakuna pesa utaenda kuitisha.
Kabaridi.
Niulie hapo, we nipate uniue ama ukose kwenda na mimi, ni simple.
Mambo ni mawili.
Mawili tu, niue ama we unikuue. Juu sasa mtoto yeye ana option nyingine.
Na pia mademu wananyuria bro.
Ah, mimi hii ya mademu mimi sitaongelea sana. Mademu wako na njaa mingi. Ni mara ngapi unasikia wameuliwa kwa BNB?
Ni njaa mingi. Umwe alipatikana Udhumo.
Udhumo?
Bondo kwa msitu wa Jaramogi.
Oh. Kwani alipatikana aje?
Alipatikana ameassaultiwa sexually, amesmashiwa uso, like hata hawezi identify na amemurder.
Kwa hivyo ni kaa rape.
Ni kaa rape na abduction. Akaenda akauliwa na akatupwa kwa msitu.
Pia nini tuache hiyo story ya kurape. Juu mbona una rape sana? Sio hata unyonge.
Enda unyonge ama uombe politely. Hii kitu siku hizi hawanyimani. Inalingana vile umeomba.
Si hata wanyimani, si unanunua tu, wamepanga line huko tu, wananunua tu kila mahali.
Nunua. Na ni chwani.
Hata 100 tu unanunua.
Inaanza as low as chwani.
Lakini saa mbona ama ni ule tu target mwenye umetarget huo ndo unataka, hutaki wengine.
Ama ukishaona hii ndio nataka, hii ni inakaa fiti kuliko ile ingine, unataka hiyo.
Unataka hiyo. Hapana. So tuache wanaume, saa ingine tunakuanga ma monsters.
Mbona urape msichana na umuue?
Okay, kama unataka, kama unamuua muue, lakini mbona uongeze rape? Ndio tu asafi.
Lakini pia niliona mi sasa side na mtu yoyote because kuna story pia niliona TikTok. Ni kama si tuko bukla, unaona? Tuko hata actually uko hapo na beshte zako na nini mnakata, unaona? Then mimi nakuja na wajo, unaona? Then ni ile niko like, si nitafute kademi hivi, tuende kwa lojo tupige kashughuli ndio niende mtaa.
Mtaa.
Niende mtaa, unaona? Mimi nachukua kadem naenda, nafanya mambo yangu, inafika mabaadaye juu siwezi doza hapo, niko na wife kwa nyumba, naenda narudi home. Unaona, kwa wife. Then huo dem nilikuwa nimedoze na yeye, anakuja ananishoaje, fanya hivi, uliniacha hivyo, hata kunitumia do nini nini, unaona? So mimi naambia unataka do ngapi? Ananiambia ati anataka thao 10. Naambia wewe acha ujinga, siwezi kutumia thao 10 na nakata simu. Unaona? Mimi nakata tu simu. Nikati yote nje. Huo dem anasema, "Oh, wacha nikuoneshe." Anaenda ana report case nimemrape.
Ai.
Anaenda ana report case. Juu hadi manjoti za DNA yangu si iko ndani yake. Inaonekana ni huyu jamaa, na ni ukweli.
Yeah.
Kwa makaratasi inaonyeshana ni yeye, unaona? Dem anaenda anasema ni rape. Akishapiga hesabu yake juu ni rape, anaenda nini kwa makarao. Mimi nakujiwa. Nakujiwa, nakujiwa hadi mtaani. Unaona? Wife anashangaa rada ni gani? Unaona? So nini nini makarao wakuja sema hapo, we, si unajua vile ulidu, umeshtakiwa na huyu demu ulirape nini? Naambia makarao fanyeni hivi. Msiambie wife ni rape, we semeni tu nilipigana kwa bar na nini, unaona? So makarao asema aje, ndio tuambie wife yako hivyo, lazima tukanje 50K.
Ai, maziwa.
Unaona? 50K. 50K.
50 Gs, bro.
50 Gs. Wife anadanganywaje ati nilipigana kwa bar ndo maana nimeshikwa, nimesema, nimeripotiwa. Naenda naekwa ndani. Nikiwekwa ndani, huo dem alienda kunistaki nimemrape, anakuja kunivisit, anasema aje, so iko hivi. Ni either unipige 1.2 million ama hii kesi iende kwa koti.
Umpige 1.2, achilie kesi, ama ukatae iende koti.
Ama iende koti.
Juu bro, ukiripotiwa na rape case.
Kwa koti, unaona? Hiyo ndio itakaa mbaya.
Sana.
Kitu ili happen sasa huo boy alikuwa anaendesha sijui Mercedes, sijui A class gani. Mercedes ilikuwa around ya 4 million, 5 million. Aliuza hiyo Mercedes 1.5 M. Ilibidi auze Benz yake 1.5 M.
Hiyo hasara yote. Ndio ampe 1.2.
Hata alibonga na dem, akabonga na dem, akamwambia, "Mimi hiyo 1.2 siwezi, nitakupatia mita." Akaenda akajenga huyo dem mita. Alafu hii story ya makarao kusumbuana hapa na hapa, wakapatia 100K. Akabaki na ngapi? Akabaki na nini, na 400K. Unaona? Sasa hiyo sijui alijua kufanyia nini, hiyo sijui. Unaona? So ndo maana nikwambia ukisikia story ya mademu wana dedi dedi hapa na pale, mi sitaingilia because sisi ni wabaya na hiyo story ya rape, unaona? Na pia kuna mademu wanatumia vitu kaa hizo.
Alafu sasa unajua mahali ngori inaingilia, unaweza pata after hiyo yote, boy obvious alijaa ngori na anajua dem. Unapata hata atatumia hiyo 400 imebaki area zote.
Amalize.
Aite goons.
Wamade.
Sasa hapo ndio ina result alipatikana amefanyiwa hivi, amerushwa hapa.
Amerushwa hapa.
Heri aende broke, lakini atumie 400, amade huyo dem.
So hiyo story ya mademu wanauawa is something, ni kama we are fighting each other. Unajua society, like, we are fighting each other. Unaona? So we ni poko, mi unaniitisha aje thao 10?
Jo.
We niambie nikupe thao 2 zako hapa nipige shot zangu niende mtaani.
Unapea nguo 200, wewe unakuja kuniitisha thao 10.
Alafu unaenda kuripoti ati nilikurape. Nauza Benz ndio nikulipe pesa ya kitu tuliagree. So huku nje is not safe. Huku nje is not safe.
Na not safe at all.
We jua kitu unadu, jua kitu unadeal nayo. We just, kama we ni boy, uko na wife kwa nyumba, we wacha tamaa mingi. Unaona? Huku nje unaenda kujitafutia tu mashida mingi.
Kuongeza tu ngori.
Kuongeza tu ngori mingi, unaona? So, hiyo lesson learned, hii story ya watoi nayo ndo serious.
Ya watoi nayo.
Hii nayo story ya watoi nayo ni serious. Lakini mi kuja niambie story ya madem. Madem wako na njaa, wanaenda kutafuta manaija huku kwa ma BNB hapa Tsavo. Wanaenda huku kutafuta wababa, walami. Unaona, hizo ni ngori mnaja, na ni watu mmekuwa mkimeet, mkiongea tu online, hujui msee ni nani, hujui intention zake, unaona, wewe unaenda tu kupatana na hao watu.
Alafu unaanza kusema we ni victim.
Na trust me, hata hii wiki itaisha kama hujasikia kesi ingine ya mtoi. Like it's day in day out. Ikienda sana ni after 3 days.
Ni after 3 days.
Ile imekawia sana before kesi kai itokee.
So manze tu, let's stay guided. We kuwa tu safe, unaona, we kaa maisha yako bila kusumbua watu. If you are broke, be a broke in peace and stay guided.
And if you want dirty money, I know you can't make it with clean money, but at least find ways of find dirty money through other ways, but not hurting through hurting other people or killing. Unaona, juu sasa watu wamenormalize the only way to make dirty money ni through passing through other people's feelings ama kuwa hurt ndio wapatie hiyo pesa.
Umetoka nje ya frame.
There are other ways bana, scamming nini nini, but not killing.
Hiyo kuua jo, si uscam tu mtu juu utapata tu fala.
Kuna fala tu uko na akili mingi kumliko, mscam.
Utamchukua, unaona.
Lakini isifike mahali ati unaua mtu ndio upate ganji.
So hii mambo ya watoto iwache hiyo jo. We just spreading awareness.
We felt we needed to talk about that.
Hiyo nao tulifeel acha tuongelelee because ni kitu imekuwa hapo. Na kuna vitu mingi sikuwa najua about it yenye umeniambia, unaona.
Sana. Unajua mi I do research on this thing. Nikiona moja I do more research on it.
Juu hapa masista zetu wako na watoto, mama zetu wako na watoto, unaona. Tuko na mabradha wadogo, manephew, maniece, unaona.
And now we put ourselves in their shoes and we are like, sasa je, huyu angekuwa nephew yangu?
Nephew ya usikie ati amekatakatwa into pieces sana maini yako pale kwa mto.
Huyo dem amepatikana angekuwa ni sister yangu, jo ningekuwa na feel aje, unaona? So we try to feel. Unajua niliona mahali mtu anaambiwa, hebu jaribu jieke kwa kiatu yangu, naye anasema, bro umevaa kala.
Mimi maliza tu hiyo video hata siendelee.
Ati nitajieka aje kwa kala.
Maliza hiyo video.
It's not a joke by the way, si a joke. Ni Young Boy Sido huwa ni mbaya. Aliambia huyo mtukutu ati, bro umevaa kala, wewe angalia.
Nitajiekaje kwa kiatu yako?
Bana jo, but see in that way. Sawa. It is another way of putting yourself in someone's situation. Atafeelaje akikuwa hurt, utafeelaje ukiwa hurt vile amekuwa hurt. So let's stay guided, let's check on that manze. Yeah. See you on the next episode.
Let's meet in the next Adios.